Misungwi Community Development Institute ni chuo cha serikali kilichosajiliwa na NACTE kwa namba REG/EOS/015. Kinawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya Civil Engineering and Community Development kwa ngazi ya cheti na diploma kwa mwaka. Sifa za kujiunga: ngazi ya stashahada, muombaji awe amehitimu ngazi ya cheti, yani NTA Level 5 Technician Certificate katika fani inayoendana nayo. Ngazi ya stashahada Technician Certificate NTA Level 5, muombaji awe amehitimu ngazi ya cheti cha awali, yani Basic Technician Certificate NTA Level 4, walau kwa ufaulu wa daraja la pass katika fani inayoendana nayo, au awe amehitimu kidato cha sita kwa ufaulu walau daraja principal moja na subsidiary moja katika mchepuo wa science. Ngazi ya cheti cha awali Basic Technician Certificate NTA Level 4, muombaji awe amehitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa D4 walau D2 zitokane na masomo ya fizikia, kemia, hisabati au Kiingereza, au awe amehitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa D4 na VETA NVA Level 3 katika fani itolewayo chuoni. Pia.
Hawa, usisite kuwasikiliza.
Naitwa John Alas Ganga, NTA Level 4, ni mwakilishi wa bwana mgombea urais Bwana Deogratias Bitama.
Asante. Hapa ni Listo Julius Williams, ni mwakilishi wa Alexander Mshongi, NTA Level 4, mimi kama campaign manager Teusi. Asante.
Nipo hapa kukwambia kwa nini namsapoti Bwana Deogratias Bitama kama mgombea urais. Kwanza ni kijana anayejitambua na kujua nini anachoenda kukifanya katika uongozi wake wa MISO endapo atapewa ridhaa na wana CDTI. Pili, yuko tayari kwa lolote lile litakalomtokea yeye, liwe baya liwe zuri, ili mradi tu kuhakikisha wanafunzi wenzake ama wanachuo wenzake wanakuwa katika sehemu salama. Tatu, amedhamiria kutuvusha malengo yetu yote kwa mbinu zake zote na kwa juhudi zake zote, hata kama aseme nani, lakini yuko tayari kutusikiliza sisi kama wanafunzi wake wa CDTI, kuhakikisha kwamba yeye anachokifanya ni kile ambacho tunakubaliana nacho sisi, ambacho tutakuwa against nacho sisi, hayuko tayari kukipresent sehemu yoyote ile. Mtu kama huyo ni kiongozi bora. Pili ama tatu, ni kiongozi ambaye ha invest sana na masuala ya kutafuta uongozi kwa nguvu zote ama kwa mbinu zozote zile, aidha kwa rushwa, aidha kwa nini. Mimi mwenyewe binafsi yangu nimemsupport kwa sababu anafaa, ni mtendaji mkuu na anaweza kufanya kazi tunaenda kumtuma. Kupitia hiki kitu nilijaribu kumsisitiza kwamba mgombea urais, mimi kama msapoti wako mkubwa katika kampeni zako, fanya kampeni yenye akili, fanya kampeni ambayo utawafanya watu wakujue wewe ni nani na unahitaji nini na umedhamiria kutengenezea nini katika chuo chetu. Hatutaki kiongozi msemaji sana maneno mengi mnapokuwa wote kwenye utendaji anazoa official. Tunachokitafuta sisi hapa ni mgombea urais ambaye tutakaenda kumchagua, tunahakikisha kwamba huyu kazi atakayoifanya is okay na kila mtu atafurahia. Lengo la kiongozi kumpeleka pale MISO si kwenda kucheka na walimu wala kupiga stori na walimu, kushirikiana na walimu kutukandamiza sisi. Lengo la pale yeye ni mtetezi mkuu kwetu sisi wanafunzi. Kwa kupitia hivyo vitu, ni vitu vingi, ni vitu vingi sana tutazidi kuviwasilisha kwa watu, watu elewe tunaliza gani. Mimi kama msapoti wa Bwana Deogratias nashauri kwa wana CDTI wenzangu, kwa wanachuo wenzangu, kura yako ya tarehe 26 kabandike kwa kijana mtanashati. Ukifika tu sulani, huhangaiki kuitafuta, utaikuta tunang'aa pale, kijana katulia, weka tiki. Ukigoka upande wa pili utakutana na Bwana Isaac kutoka NTLF kama mgombea mwenza wa urais, weka tiki pale. Tiki yako ni manufaa yako mpaka utakapoondoka. Asante sana.
Asante. Mimi mwakilishi wa Bwana Deogratias nilikuwa na swali moja.
Karibu sana.
Ndiyo. Sasa umeweza vipi kumsapoti mtu ambaye previously hakuwahi kuwa monitor hata wa darasa, si ndio?
Yeah.
Hakuwahi. Maybe unaweza ukanieleza hata historia yake kiufupi. Deogratias aliyekuwa kiongozi aidha kwa ngazi yoyote ile mpaka umevutiwa kwa kiwango kikubwa kumsapoti leo hii, ukilinganisha na Alexander anayeenda kushindana naye, previously aliwahi kuongoza hiki chuo kwa ngazi ya urais. Huoni kama Deogratias ana mzigo mkubwa kumtoboa Bwana Alexander?
Unajua uongozi Haumaanishi kwamba uwe monta, uwe kilanja, uwe nani. Hata kama angekuwa monta, angekuwa kilanja mkuu, wewe usingemuona.
Ndio.
Ungesikia historia tu kwamba aliwahi kuwa sehemu fulani na pengine angekusimulia akiwa peke yake. Tunachokiangalia ni mtu mwenyewe kuwa na utayari kujisacrifice kwa watu. Bora aumie yeye, nyinyi mpone. Na swala la kwamba bwana Alex alikuwa rais wa MISO enzi hizo kukuwepo, na taarifa hizi anakwambia ni wewe msapoti wake ili kukushawishi uingie.
Sikiliza, haniambii hivyo kwa njia ya kunishawishi. Mambo yake aliyoyafanya ni makubwa na tumeyaona, japo sikuwepo, ila chagua Alexander kwa mafanikio zaidi. Hatuangalii mtu ambaye atatikiswa kidogo tu tayari ameyumba. Tunaangalia kiongozi anaweza kutuwakilisha vizuri sisi kama wanafunzi. Kwa maana hiyo basi, sijaona kama Bwana Deogratias anaweza kutufanyia jambo la maana akiwa katika ngazi ya urais.
Umeongea vizuri sana. Kama unaamini unawish kumchagua mtu ambaye hawezi kutikiswa na management ya chuo akatikisika, rudi kwa bwana Deogratias.
Ndio.
Ni kijana, nisikilize, hajatikisika, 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 hajatikisika,
Hajawahi. Deogratias katikiswa na ametikisika ukilinganisha na Bwana Alexander. Naomba unieleze kama Alexander aliwahi kutikiswa na akatikisika, uniambie ni wapi?
hajatikisika bwana Deogratias, wala hajatikiswa na mwalimu yoyote ama management yoyote ile.
Ndio. Bali aliyetikiswa ni nani?
Sawa,
Aliyetikiswa ni nani? Kama ni Alexander, naomba uniambie ni wapi alitikiswa na akatikisika.
tunaenda. Sijaona action ya Alexander kuingia na kumsema fulani kwamba hatufai katika hiki chuo ama katika ofisi fulani, nikasikia kauli yake, bali kijana mtanashati anayejiamini ambaye haogopi kwa lolote lile alinyanyuka na kutetea mbele ya uongozi wa chuo kwamba bwana, sehemu fulani pamekwama.
Alafu sikiliza nikwambie, asante. Sikiliza nikwambie, hiki ni chuo, tafadhali.
Yeah.
Hatuchagui headboy, tunachagua rais.
Yeah.
Kwa mantiki hiyo basi, Bwana Deogratias sijaona kama ana fakti za kuwa kiongozi wa chuo hiki. Please.
The same to you, hata mimi mwenyewe brother Alex sijaona fakti ya kuwa kiongozi wa hiki chuo, hali ya kuwa uongozi wenyewe anautafuta kwa mbinu zote, anautafuta mpaka uvunguni. Kijana asiyekuwa na pressure, katulia, anayejua anachokifanya anakijua, katulia. Sisi tupo vijana wake kwa ajili ya kumsupport. Bwana, rudi kwa bwana Deogratias, uishi kwa amani katika chuo hiki, usipate shida. Kijana yuko tayari kwa lolote lile, na ni mtu ambaye anajiamini kwamba chochote kitakachompita yuko tayari kukikava, ili mradi huo muda hayupo katika kipindi chochote, anatetea matatizo yako wewe.
Sasa sikiliza basi, unaamini vipi Bwana Deogratias anaumia kwa sababu yetu? Unaamini vipi? Umesema anaumia juu yetu. Umeamini vipi na mtu ambaye hakuwahi kuwa hata kiongozi wa watu 10? Sasa unaamini vipi anaumia kwa ajili yako?
Vizuri sana.
Ndio.
Ninaamini anaumia kwa ajili yangu. Kwanza, kitendo cha kutoa kauli direct mbele ya mhusika mkuu ambaye yeye ndio gumzo kubwa kwetu sisi, ni mtu anayejiamini. Haikuwa kawaida mtu kuzungumza mbele ya umati kama ule.